Ambayo tuliahidi, tulisema yale ambayo tumeshaanza kufanya kazi tutaendelea nayo, lakini tukasema tutaanza mengine kwa kusikiliza haja zenu ni nini, na sisi tumesikia kilio chenu. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chenu. Yako mengi ambayo aliahidi. Hapa mmemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI ameeleza namna ambavyo tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kwa ajili yako mwana Mbeya mjini, mwana mkoa wa Mbeya, kukutumikia kama ambavyo tuliomba kura kwako na wewe ukawa mwaminifu, ulikichagua Chama cha Mapinduzi. Madiwani ambao tunashirikiana nao sana watapata fursa baadaye si ya kuzungumza, lakini mtawaona hapa ambao wamepata fursa ya kuja. Sisi sote kwa kushirikiana tutafanya kazi kwa bidii kadri tuwezavyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uzima na afya, tuwatumikie wana Mbeya mjini, wana mkoa wa Mbeya, wana nyanda za juu kusini na Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu zangu, baada ya salamu hizo za shukrani, wiki hii tunasherekea mwanamke, tunasherekea mafanikio ya mwanamke, tunazungumza changamoto za mwanamke. Lakini niwaombe ndugu zangu, muwapigie makofi kina baba wote na wakaka wote walioko hapa uwanjani. Tunawashukuru sana baba zetu kwa kutuunga mkono. Tunawashukuru sana mama zetu kwa kutuunga mkono. Tunawashukuru sana vijana wetu kwa kutuunga mkono. Tunawashukuru sana mabinti zetu kwa kutuunga mkono. Sasa nakusudia kuzungumza kwa kifupi kama nilivyosema, kwa sababu matukio bado tunayo mengi na tumeshakaa muda mrefu hapa. Ndugu zangu, wakati tukizungumza habari za mwanamke, wako watu mbalimbali ambao bado wanayo changamoto namna wanavyomtazama mtoto wa kike, namna wanavyomtazama mwanamke. Lakini leo hii Mbeya mjini tunapozungumza habari za mwanamke, wana Mbeya mjini tujipigie makofi, tumechagua mwanamke kutuongoza safari hii. Na katika kuchagua hatukuchagua peke yetu kina mama, wako kina baba ambao leo hapa uwanjani wapo, sema wapo. Na hawa walionyesha mfano mkubwa sana. Wapo viongozi wetu wa dini hapa mbalimbali, wapo viongozi wetu wa kimila, na ninyi mnafahamu sisi kama jamii tunawaheshimu sana hawa viongozi wetu. Lakini kwa namna ambavyo walionyesha ushirikiano mkubwa leo, kwa namna ya kipekee kabisa, viongozi wetu wa kimila wakiongozwa na chifu wetu Rocket Mwashinga, tunawashukuru sana kwa heshima mliotupa wanawake safari hii. Asanteni sana sana sana. Lakini viongozi wetu wa dini, wachungaji, maaskofu, wote wamefanya kazi nzuri, wametuamini kina mama na sisi tuko tayari kuwatumikia. Wako pia ndugu zetu mashehe wako hapa, lakini walikuwa nasi wakati wote. Mungu awabariki sana, tunawashukuru pia sana. Ndugu zangu, shukrani hizi nimalizie kwa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa chama wako hapa. Sisi wote tunafahamu chama hiki ni kikubwa, huwa kina michakato mingi mno, lakini viongozi wote ngazi zote wakasema safari hii Mbeya mjini atasimama Dada Tulia. Ninakishukuru sana chama changu ngazi zote, kuanzia kwa balozi mpaka kamati kuu. Na sisi chama chetu kinaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naye tunamshukuru sana. Lakini wananchi mlijitokeza kwa wingi sana, kura tulizopata ni nyingi, mliacha shughuli zenu mkaenda kupiga kura. Tunawashukuru mno kwa sababu kura hizo ndizo zilizotuwezesha sisi leo kukusanyika hapa. Na ninyi mmesema haikuwa kawaida. Sasa safari hii itakuwa kawaida kina mama wa Mbeya mjini kusherekea hapa siku yao. Na sasa tumeanza, tutaendelea. Sasa ndugu zangu, siku ya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzungumza na kina mama, lakini pia kuzungumza yanayotusibu kina mama. Mambo huwa yako mengi. Siku ya leo tutazungumza moja tu. Kina mama huwa tuna changamoto kwenye uwezeshaji kiuchumi.
Biashara zetu huwa ni ndogo. Hata tukisema tunataka kwenda kukopa, uwezo wa kukopa tunao, lakini wale wakopeshaji wanataka lazima tuwe na dhamana ambazo hatuna. Lakini hata Tulia Trust inapokopesha inataka kina mama tuwe kwenye vikundi. Sasa kina mama wenye mitaji midogo, kama unayo 3,000 hata kwenye kikundi anakuwa hawezi kuingia. Siku ya leo hapa tutawawezesha kina mama 309 ambao mitaji yao, kwa sababu walijaza fomu kina mama wengi, lakini siku ya leo tutawawezesha wachache kati ya hao ambao mtaji wao unaanzia shilingi 3,000 mpaka 50,000. Hawa ni wamama wa hali ya chini, na sisi tunatamani kina mama waendelee mbele, kina mama wapate maendeleo. Kauli mbiu ya mwaka huu ya wanawake inazungumza kuhusu wanawake katika uongozi kuwa chachu ya usawa katika dunia. Na sisi tunataka kusema hivi, hapa Mbeya mjini akiwezeshwa mwanamke tutaweza kufikia usawa tunaotafuta wa 50 kwa 50 katika nafasi za uongozi, kwa sababu mama analea familia. Na hapa ninyi wote ni mashahidi, wamama wengi wamekuja na watoto wao, wengine wanawanyonyesha, wamekaa nao hapa. Kwa hivyo tunaona mifano namna ambavyo mama huyu akiwezeshwa, mtoto yule ambaye anamlea atamlea katika mazingira mazuri, atamweza kumnunulia nguo za shule, ataweza kumlipia ada yule wa kidato cha 5 na cha 6, kwa sababu sasa kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4 Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshafanya yake, watoto wetu wanasoma bure. Lakini kina mama hawa leo watawezeshwa mitaji, na kama nilivyosema tutaanza na 309, lakini tunakusudia kuwafikia wanawake wengi zaidi. Kwa hiyo yumkini mwakani pengine tutafikia wanawake 1,000, pengine 3,000, hatujui, lakini tuombeane uzima na afya tufike huko, alafu tumuone mwanamke wa Mbeya mjini, mwanamke wa mkoa wa Mbeya akisonga mbele, akikua, kwa sababu tunatamani nafasi hizi ambazo sisi tumezishika kama wanawake, waweko wanawake huko nyuma ambao wanasema nafasi zile zimetusaidia, waweko wanawake huko nyuma wanaosema nataka kuwa kama Tulia, lakini nimeshindwa hiki, ila mama yangu amewezeshwa na Tulia, sasa naweza kufanya vizuri shuleni. Na mimi niwaombe kina mama, tunapofanya haya, mimi nafahamu kina mama wengi, japokuwa leo kina baba wako hapa, lakini leo ni siku yetu. Kina mama wengi huwa ni watunzaji wazuri wa mitaji, na ndio maana sisi huwa tunakuwa na vikoba vingi vingi na kote tunachanga. Hii mitaji tunawapa kina mama, kina baba wasije akasema sasa sisi itakuwaje? Hapana, taasisi ya Tulia Trust bado ipo kwa ajili yenu, bado halmashauri ipo kwa ajili yenu, na vijana pia. Wako watu walikuwa wanasema kila siku tunasikia pikipiki, bajaji, mbona ni vijana tu? Yako na makundi mengine. Makundi yote tunayafikia, na hata hawa kina mama wanaowezeshwa, hata wale wanaokopa Tulia Trust wengi ni kina mama. Hawa tunawawezesha leo ili baadaye na wao mitaji yao ikue, waweze kwenda kukopa kwenye taasisi mbalimbali. Leo hapa tumezungumza kuhusu Tulia Trust, lakini mmesikia benki ya CRDB pia inakopesha. Tunatamani kina mama hawa wanaowezeshwa leo siku nyingine wawe na mitaji mikubwa mpaka wakakope huko CRDB Bank, mpaka wakakope hata Tulia Trust. Hilo linawezekana, haliwezekani? Naamini tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kufanya vizuri. Sasa nieleze kidogo kuhusu namna hawa wanawake walivyopatikana. Wanawake 309 wanatoka kwenye kata zetu zote 36 za hapa Mbeya mjini. Kata kubwa zimetoa watu 15 kila kata, na zile kata zenye watu wachache zimetoa watu 4. Kwa hivyo kila kata imeguswa. Ni dhahiri wanawake tuko wengi na uhitaji wa mitaji bado ni mkubwa, lakini tumeanza na hawa na tutaendelea kuwezesha kina mama zaidi. Wako wamama ambao walipoenda kuhojiwa anasema anao mtaji wa 15,000, Angetamani mtaji wake ufike 50,000. Siku ya leo hapa atakapowezeshwa kwa shilingi 100,000, tunaamini mtaji wake utakuwa umekuwa zaidi ya mara mbili ya kile alichokuwa na malengo nacho. Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba wametoka kwenye hizo kata zote. Kigezo cha pili kilikuwa ni kuangalia mtaji, kwa sababu siku ya leo kila mwanamke katika wanawake 309 atapewa shilingi 100,000. Sasa hao wanawake tusingeweza ndugu zangu kuwafikia wanawake wote. Mtu mwenye mtaji wa 500,000 naye amejaza fomu. Sasa hatuwezi kumpa wa 500,000 tukamwacha wa 3,000. Kwa hiyo kina mama wanaowezeshwa leo mitaji yao ni ile inayoanzia 3,000 mpaka 50,000. Alafu huko baadaye tunaamini wale tutakaowawezesha leo hatutawawezesha tena mwakani, lakini tukikusanyika hapa mwakani tutasikiliza hadithi zao, mitaji yao imekuwa kiasi gani. Na hawa watakaowezeshwa mwakani tutafanya utaratibu huo huo, wataeleza hadithi zao katika mwaka utakaofuata. Tuombeane uzima na afya tuweze kuyafikia hayo malengo yetu. Hapa leo wapo waheshimiwa madiwani, lakini pia mkurugenzi wetu wa jiji yuko hapa. Mkurugenzi wetu wa jiji amekuja na watendaji kata. Watendaji kata wako upande gani? Wasimame watupungie mikono. Watendaji wetu wa kata sijui wamekaa upande gani. Aya, maafisa maendeleo wa kata wamekaa upande gani? Mkurugenzi, mbona hawako kulia? Watendaji. Haya, wa maafisa maendeleo amko upande huo, kwa sababu watu hawa wanaotoka kwenye hizi kata tutawakabidhi ninyi, kwa sababu hili zoezi kuna watu wanaweza kusema ni ugawaji wa fedha, kuna watu wamegawiwa. Hili sio ugawaji wa fedha, ni ugawaji wa mitaji. Hakuna mwanamke atakayepewa fedha leo ambaye hajaanza kufanya biashara. Na hawa ambao tumewachagua tumewatoa kwenye biashara, akiwa pale kwenye biashara yake amekutwa, akaangaliwa vile vitu alivyonavyo na mtaji wake pia. Kwa hivyo siku ya leo tunavyowawezesha kila kata, mtendaji na yule afisa maendeleo atakabidhiwa wale watu tuliowapa fedha, alafu yeye akatufuatilie, sisi tutajua habari za huyo mama na maendeleo yake kutoka kwa mtendaji wa kata, kutoka kwa afisa maendeleo ya kata husika. Naamini hilo Mheshimiwa Mkurugenzi utatusaidia, kwa sababu sisi hatutaweza kwenda kila kata kila wakati kuwafuatilia wakina mama, lakini tunatamani baada ya miezi mitatu kuanzia leo tupate taarifa zao wanaendeleaje baada ya kuwezeshwa kiuchumi, na taarifa zao zitatusaidia sisi kujipanga vizuri zaidi mwakani. Lakini ndugu zangu, nimezungumza kuhusu uwepo wa waheshimiwa madiwani hapa. Nao waheshimiwa madiwani watashirikiana na watendaji kata, kwa sababu na wao lengo letu ni moja, kuhakikisha kata zetu zinakuwa na kina mama wenye uwezo kiuchumi. Kwa hivyo na wao watafuatilia pamoja, ili tunapozungumza sasa kwenye vikao vyetu sisi kama wawakilishi wa wananchi tuone namna ya kushauriana kuhakikisha wanawake wanasonga mbele kimaendeleo. Kina mama oye! Sasa ndugu zangu, zoezi hili la leo lisingewezekana bila kuwa na wadau mbalimbali. Hapa wamepata fursa ya kuzungumza ndugu zetu wa Oryx, na nimefurahi kuwasikia kwamba wamesema tutaendelea kufanya kazi pamoja. Siku ya leo wamekuja kina mama 10, lakini tutaendelea kuzungumza nao waongezeke kina mama zaidi wanaoweza kutupikia chakula pale, ili siku nyingine tukija tule wote, maana nimeona leo wameleta tusufuria tudogodogo hivi. Hilo naamini Oryx wataweza kulifanya vizuri kabisa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba yenu kina mama kuwashukuru sana Oryx kwa zoezi hili la kuwawezesha kina mama ntilie wanaopika chakula kwa ajili ya kama huduma, lakini pia leo watapata uwezeshaji. Uwezeshaji ule ni ndugu zetu wa Oryx ambao wameufanya. Kwa hiyo hapo tuko na makundi 5, lakini wapishi wako 10. Na Na kila mpishi ameshapewa jiko la gesi ambalo lina sahani mbili, lakini pia na mtungi wa gesi. Lengo hasa la kufanya hivyo, mama zangu, ni kwamba tunataka kuwashawishi kina mama ntilie watumie gesi badala ya kuni, kwa sababu kipindi cha mvua ukitumia kuni lazima chakula kitachelewa kuiva, na pia ukisikia mvua inanyesha unaanza kukimbizana kwa sababu kuni uliacha nje. Lakini pia inatusaidia kutunza mazingira, na hawa ndugu zetu wa Oryx, hiyo ni mojawapo ya kazi zao. Kwa hiyo tunawashukuru sana Oryx kwa kuambatana pamoja nasi kwenye hii wiki ya wanawake, na namna ambacho kitendo ambacho mmekifanya leo, tunaamini tutaendelea kushirikiana pamoja na ninyi, hamtatuacha peke yetu kwa miaka ijayo pia. Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru sana ndugu zetu wa CRDB Bank. CRDB pia ni wadau wetu ambao siku ya leo wao wanawawezesha kina mama 50. Tunawashukuru sana wadau wetu hawa kwa kuungana nasi katika hili zoezi la uwezeshaji wa kina mama. Ndugu zangu, kama nilivyosema hapa, nimeeleza kwamba wako wamama ambao wana mitaji ya shilingi 3,000 na wengine 50,000. Huyu mwenye mtaji wa 3,000 ukisema kwamba hii 100,000 akanunue yote bidhaa, ni wazi itakuwa mtihani kidogo. Kwa hivyo ni vizuri na sisi tunamshauri hapa, akishapewa hii pesa yeye achukue labda 20,000 ndo aende nayo nyumbani, 80,000 aweke pale nyuma, kuna banda lao CRDB, wanakufungulia akaunti, wanakuwekea hela zako kwenye akaunti. Ukishaweza kuuza vile vya 20,000 ukaona uongeze, unaenda kuchukua hela yako, haina makato, haina madeni, haina kitu chochote. Kina mama oye! Hebu nione mikono ya wale wanaowezeshwa kwamba tutapeleka hela zingine pale, kwa sababu huyu mwenye 3,000 sisi tunapompa hiki kiasi, akisema ataenda kununua nyanya za 100,000 alafu atakuja kusimulia zimeoza. Lazima ulipime soko taratibu. Kama vile vitu vya 3,000 vilikuwa vinaisha vyote, sasa unaenda kununua vya 5,000. Vikiisha vyote unanunua vya 7,000, baadaye 10,000, unaenda taratibu. Si tumeelewana kina mama eh? Kwa hiyo mkishapata hapa bahasha zenu za fedha, viongozi wa CRDB wako hapa, maafisa wako pale nyuma, chukua bahasha yako, nenda kafungue account pale. Fedha nyingine weka pale pale, ondoka nayo ile tu inayokusaidia kwenda kuongeza mtaji, lakini ufanye biashara taratibu. Sisi wote tunafahamu huwa kuna changamoto nyingi, kwa sababu hatukufahamu tutapewa hela kiasi gani. Hizi tunazotoa si nyingi sana, lakini kwa mtaji wa 15,000 ni nyingi. Kwa ni afadhali uondoke na 30,000 ukaiacha 70,000 ambayo unaweza ukaifuata wiki ijayo, ukigundua kwamba genge lako unahitaji kuweka nini cha ziada. Ukienda naye nyumbani ukasikia msiba sijui na nini, unaona hela ipo unachomoa. Hatutataka kusikia hayo. Na ndio maana viongozi wenu kutoka kwenye kata wako hapa na madiwani wetu wako hapa ili washuhudie na iwe rahisi kwao kuwafuatilia. Tutafurahi sana kusikia kwamba mmetoka hatua moja mmeenda hatua nyingine. Tutafurahi kusikia kwamba mtu aliyekuwa na genge, aliyekuwa anauza vitu vya 15,000 sasa anavyo vya 500,000. Tutafurahi sana. Na hilo ndio lengo letu.